Ule wa Mikese tumekagua kwa kweli kwa leo kwa mara ya kwanza Morogoro vijijini mmejitahidi sana. Toka tulipoanza mambo yameenda vizuri, na kiu yangu yote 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 ilikuwa maeneo mawili, Mikese na hapa, kwa sababu tulishakuja mara nyingi Mikese nikajua hakuna badiliko, kumbe mmeshabadilika na kazi inaenda vizuri. Lakini tumekuja hapa ni sehemu moja ambayo ilituchefua sana, na sio sisi tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa, alitoa maelekezo na hakufurahia kabisa hali ilifanya hata Mheshimiwa Rais afanye mageuzi ya uongozi ndani ya halmashauri yetu. Lakini toka mje Mheshimiwa DC, mkurugenzi, hali inaendelea kuimprove. Na kwa kweli sitasita hata kumweleza baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nimefika hapa. Kwa ujumla nimeridhika kwa hatua mliyefika. Na kuridhika kwangu kuna maana ya kwamba tuanze sasa kutumia majengo, baadhi ya majengo yaliyoko. Kwa mfano OPD lazima tufungue. Nimeuliza na tumekagua, imebaki mambo madogo madogo sana ikiwepo kuunganishwa maji. Hiyo ndio kubwa. Maji yakishaunganishwa basi. Na nimeambiwa maji yako hapa. Kwa bahati mbaya sana gari la watu wale wa Moruwasa limesi Moruwasa au nini limeharibika, leo watakuja tu watatukuta. Kesho Mheshimiwa Katibu Tawala atakaa nao pamoja na CMT kwa ujumla. Niwapongeze kwa kweli kwa kazi hii. Mungeenda kwa spidi hii tungefika mahala pazuri. Imani yangu kwamba ndani ya wiki tatu mlizosema tufungue hapa, wagonjwa waanze kutibiwa. Hakuna cha kusubiri mpaka nini, maana wanasema mpaka uchaguzi uishe. Uchaguzi uishe wa nini? Mheshimiwa Rais alisema kabla uchaguzi hospitali hizi zote ziwe zimefunguliwa zianze kutoa huduma. Na kwa kweli tumeharakisha, tumefika mahala pazuri. Jengo hili la mama na mtoto na lenyewe limekamilika karibia kule. Lakini jengo lile lingine tuliingia mara ya kwanza ilikuwa la nini lile? Maabara. Kwa hiyo watu waje OPD waweze kupelekwa maabara wapimwe nini na nini. Haya mengine yataendelea tu. Jengo ambalo bado sana ni hili. Limeshapauliwa, bado tu sasa kupiga plasta na kwa ili la mionzi. Tuanze na hizi ambazo zimekamilika, watu waanze kupata huduma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, tutasimamia hili ndani ya wiki moja mbili hizi zijazo tuanze. Dokta wa wilaya tumemwacha, kuna kazi alikuwa anafanya kule Mikese, lakini ujumbe ni kwamba plani yake yote, na mmesema nini, furniture zote zimekamilika kwa 99%. Ndio, na walitengeneza vijana wa hapa hapa wilaya hii ya Morogoro vijijini kwa kusapotiwa na mfuko ule wa vijana ule asilimia 10, asilimia 10, alafu unagawa sasa 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa walemavu. Sasa wale vijana, kikundi mojawapo kilichopata fedha ndicho kimepewa kazi ya kuleta furniture hapa, na furniture wameshakamilisha kwa 99%. Hii ni nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana na hatua hata hii ya kuwasapoti vijana wenu. Wamejikusanya, wametengeneza ule mradi wa kuku, lakini hapa hapo wakaanzisha na mradi mwingine wa furniture, kutengeneza furniture ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Hii ni mfano mzuri wa miradi ambayo kwa kweli tunaanzisha Morogoro vijijini, kwa support vijana wetu, kwa support wakina mama hivyo. Badala ya kwa hapa sawa, hata kwa hapa kidogo kidogo wale waanzishe, lakini priority iwe ni kwamba wasapotiwa kigroup. Yuko maendeleo ya jamii waangalie nani andiko lao la mradi, kama ni mradi ambao unatija kwa kweli, kama ule wa wale vijana usapotiwa haraka sana, manake unaweza ukawa na vijana wengi lakini ukawa na tija, manake unatembelewa na watu mbalimbali kutoka ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Waangalie vijana wanavyoweza kujiweka pamoja, lakini wakawa supported na serikali hii ya Magufuli, supported na halmashauri ya wilaya kwa kupitia 4% wakajisimamia vizuri sana. Kama nilivyokuomba Mheshimiwa DC, angalieni wale vijana, watunzeni kama role model ndani ya wilaya, ndani ya mkoa. Sisi tunajidai mahala pengine, hata tunapozunguka tukakuta hii ugawaji wa 2% kwa vijana Tutawaambia mkajifunze kwa wengine, maanake hata wanasema wenyewe masoko yapo, tunasumbuliwa, hatuwezi hata kusupply kwa hao waliokuja. Maanake watu wa Dodoma wanakuja kutafuta kuku kwa wale vijana, watu wa Dar es Salaam wanakuja kuoda kwa hao vijana. Sasa je, si busara wake scale up? Si busara wakashauriwa na wengine wakaanzisha kona nyingine? Hata hapa Mvua barabara inafikika. Watu wa Morogoro, hoteli za Morogoro wangekuja hapa. Hata ile watu kuendelea kukimbilia mijini hamna tija tena. Unaweza ukakaa sehemu kama ilikuwa inaitwa nini, Mitiriri, Mlingwa, Mlilingwa ni kijijini kabisa, lakini watu wanaenda mpaka huko kufuata mradi wa kuku pale, kwanza kujifunza, lakini wengine wanaenda kutoa oda, na wao wanasema wanatutoa vifaranga 100 ni 1000 kila mwezi, kila mwezi 1000, kila mwezi 1000, kwa wakati wote wana kuku. Kwa hiyo amesema tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kukidhi oda za wateja wao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwabebe wale vijana, wacha kukimbilia mjini. Kuna watu wababaishaji tuliohangaika nao hapa ndani ya wilaya. Tuna vituo vya afya vinne havijakamilika hata vizuri sana, lakini tazama hata hawa wanaopewa kazi ya kukamilisha huko ni vijana, ni mafundi wale loko walioka hapa, ni usimamizi tu. Mkiwa committed kwa wasimamia vizuri, wanafanya kazi nzuri. Huyu hapa amejitahidi, ni finishing tu, hakufanya vizuri, lakini amesema naye kijana aliyempa afanye hakufanya vizuri, kwa hiyo itabidi arudie afanye. Hivi vijana wetu tunajisikia faraja kuwaona mnatumia vizuri hizi fedha zinazotoka halmashauri, hii 4%. Hata tukisema kwa viongozi wetu na hata wenyewe ndani ya mkoa tunatumia vizuri ile percent, ile 4% kwa vijana, tuna vitu vya kuonyesha kwamba hii ni 40%, 4% ndio imewapeleka wao vijana hapo walipo. Otherwise kwa kweli Mheshimiwa DC, nashukuru sana. Tusimamie sasa. Twendeni tuhangaike tu. I'm very sure baada ya uchaguzi waziri mkuu angetaka tena kuja hapa. Sasa asikute hako visehemu vidogo vidogo. Hili jengo hangaikeni na fedha. Nafikiri, si ndio? Tumalizie. Tumalizie tuhangaike na mambo mengine, lakini hospitali ya wilaya tumeshamaliza. Tuwe tumeshamaliza. Tuhangaike na miradi mingine.